Mtazamaji, nikukaribishe tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika sehemu mbalimbali, na kubwa kuliko tunayo furaha kwa ajili ya weekend hii hapa. Juzi Jumamosi pamoja na jana Jumapili tumeona mechi zikichezwa, lakini pia tumeona wameibuka na ushindi, sio Yanga tu, hata Simba pia wameibuka kindakindaki. Na kwa siku hii ya leo tutamzungumzia kocha Gamondi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameonyesha kujiamini na kutangaza kuwa timu yake haina wa kumwogopa kuelekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya CBE Ethiopia kwenye mechi ya kwanza ya hatua ya awali. Gamondi ameweka wazi kuwa wanajiandaa kikamilifu kuhakikisha wanashinda mechi ya marudiano na kufuzu kwa hatua ya makundi. Gamondi amesema kuwa Yanga ilipaswa kumaliza kazi mapema huko Ethiopia, lakini nafasi nyingi za wazi zilipotea na sasa wanakutana kumaliza kwa kitu nyumbani Zanzibar kwenye mechi ya marudiano. Hatuna sababu ya kumwogopa yeyote kwenye hatua ya makundi, tunataka kufuzu na kwenda mbele zaidi kwenye michuano hii. Tuko tayari kwa changamoto yoyote, alisema kocha huyo ambaye alikwenda kuzungumza. Alikiri kuwa ingawa ushindi wa ugenini ulikuwa wa muhimu, timu yake ilikuwa na nafasi ya kupata matokeo bora zaidi kama wangezitumia vizuri nafasi walizozitengeneza. Tulikuwa na nafasi nyingi za kufunga, lakini sasa tutaleta umakini zaidi kwenye mechi ya marudiano ya kuhakikisha tunapata matokeo bora nyumbani. Yanga inatarajia kuwakabili. Gamondi alisisitiza kuwa Yanga haina sababu ya kuwa na wasiwasi juu ya wapinzani wowote kwenye michuano kimataifa, kwani timu hiyo inajengwa na lengo la kufikisha mbali zaidi kwenye michuano, na hatumuogopi yoyote, tutakuwa naye, tunajua uwezo wetu, tunaendelea shindo, alisema hayo. Mechi ya marudiano inatarajiwa kuwa kusimama kuwa mashabiki wa Yanga na wakisubiri kwa hamu kuona timu yao ikifanya vizuri na kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye kuwania ubingwa wa Afrika.